Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho shabiki mmoja hapa bwana ameweza kukizungumza na kimepata komenti nyingi sana. Unajua picha Zari ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya kwenye akaunti ya Instagram ya Nillan.
Nillan.
Unaona na Nillan bwana anaonekana amelala kwenye sofa, au sio?
Yeah, yupo kwenye sofa.
Akiwa na kiatu chake kikali sana ambacho mashabiki wengi wamekishobokea.
Yeah, kabisa.
Oh bwana, kiatu nimependa kiatu, nipe Nillan kiatu. Sasa wewe wakupe kiatu, wewe ni mtu mzima, unaomba kiatu cha Nillan cha nini?
Anataka mpelekee mtoto wake.
Okay.
Au mdogo wake au jirani yake. Yaani imradi tu aone kama nimekununulia kiatu kumbe cha Nillan.
Okay. Sasa Nillan hapa naona Zari amekuja kuandika kwamba life with Golden is never boring. Happy day of reconciliation South Africa. Hapa ana maana ya kwamba maisha bwana na mbu wa yule Na mbwa wake yule ambaye anaitwa Golden kwa kweli hayaboi.
Golden.
Na anasema kwamba heri ya siku ya upatanisho Afrika Kusini.
Upatanisho. Okay.
So kuna shabiki hapa bwana akaja akasemaje? Comment bwana imepata replies nyingi sana. Anasema kwamba huku Bongo mtoto upande kwenye sofa na viatu kama hivyo, walai huyo mtoto meno yake atabaki historia.
Okay. Sure, of course. Neno hilo kibongobongo kiukweli, kwanza tu kwanza kuingia ndani, yaani unaingia pale ni sitting room pale, unaingia na ndala au viatu.
Hebu jiulize kwa bongo bongo. Yaani au unajua nini? Hapa tunaongelea wale WABONGO wenye maisha kawaida.
Okay.
Doni matajiri unapanda tu.
Unapanda. Unaingia na viatu unaingia.
Matajiri. Lakini wale wenye maisha kawaida ambaye kajichanga changa kanunua sofa.
Ya kawaida. Alafu wewe unatoka huko huko si ulikokuwa, hata kama kiatu umekitoa dukani kipya, ila si umekivaa eti ukae upande kwenye sofa na maviatu yako. Bana, itakuwa ni historia. Acha hiyo historia. Yaani utapigwa vya hatari. Lakini kwa wenzetu of course ni watu ambao ishazoeleka.
Yeah.
Kwa sababu hata naonaga watu hata watu wasanii, uje ukaangalia hata wa nje.
Alafu unajua nini? Mtu anatoka pale sawa. Nyumbani kwake pale poti pale uwanjani pale.
Yeah. Kuna paving.
Kuna
Wameweka vile matailizi manini.
matili unaona anatoka yani mule mule kwenye gate, yani anatoka tu hivi ndani. Anatembea kama hatua mbili.
Anaingia kwenye ndinga.
Ndinga. Pap mpaka sehemu ya burudani. Anaenda kwenye mahoteli makubwa.
Anaingia hata kwa mfano hata au anaingia Loxmore au anaingia Mlimani City au anaingia kwenye mall yoyote kubwa. Sasa atakanyaga wapi mchanga?
Mchanga atatoa wapi?
Anakanyaga wapi? Kwa hiyo yule mtu anakanyaga tu, kila anapokanyaga ni pasafi. Kwa hata kija
Lakini sisi wenye maisha ya chini ukitoka tu hivi ndani yani
umekanyaga mbugani. Tope kama unataka kupalilia migomba. Utafanyeje? Utaingiaje na
umetoka tu hivi yani sio umetoka getini.
yani nje tu kwanza.
Yani pale tu pale
Unapovulia viatu pale ni mbugani. Maisha utafanyeje? Kwa maisha ni level na levels.
Kweli mbaya.
Anavyosemaga Zari the Boss Lady kwamba ni yani maisha jinsi level yako ulipo wewe ndio inakuzuia usifanye kitu kama hicho. Kwa hiyo aliyosema hivyo ni kwa sababu ya mazingira, kwamba wewe unapoishi zile mazingira unaoishi yanaruhusu kukaa hivyo unavyotaka kukaa, uingie na viatu ndani, utapigwa mbata za hatari, utapigwa fimbo mpaka wewe labda huyu sio mzazi wako, kumbe ni mzazi kabisa, lakini kwa sababu
Ndani. Wewe umemwona huko Nillan amepanda na viatu.
na mimi acha nimwige mwanangu na, si na wewe unapata na viatu. Viatu umekuja vina umekanyaga mavi ya mbuzi, umekanyaga mavi ya kuku. Alafu unakuja unakanyaga kwenye sofa.
Kwani nyasi cha mtu?
Utachafu kwanza tu hata wewe unacheka hata huyo mbwa huyo aliye naye kwenda kwenye sofa tu kaa pale mbwa Bongoland. Ndio mwisho wa maisha yake. Lakini kwa matajiri wenzetu analala pale kwenye sofa. Wakati mwingine mpaka mbwa akiwa anatetemeka na mfuniko hata blanketi. Mfunike hata
Mimi bwana nilishagawahi kulala na paka.
kitanda kimoja. Wale paka waga wapumbavu sana. Wanataka joto. Paka waga wakiona
Au yule kukuta amekung'ang'ania.
amekuja kama ukijisogeza hivi kama tuli ni hatari sana.
Amejisogeza karibu.
Alafu paka mbaya sana akikuma unaweza kavimba hata mgongo. Lakini sio anatulia na anataka joto.
Lakini ang'ati eti akishaingia mle kwenye shuka nini?
Paka ni kama mtu anataka joto kama yani hatari sana. Wana tabia hizo.
Sasa hapa baada ya huyu kuandika hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hasa kwamba maybe kwenu, mbona kwetu wanapanda navyo kila siku.
Kuna watu wengine Insta anajikuta wakishua wengine kwamba Tanzania ni wachache ndugu yangu.
Huyu ni mbongo.
Tanzania hii mimi naijua Tanzania yetu hii. Kwamba mtu
Sasa sisi ni Watanzania, yani hapa
tunajijua. Hata kama wana pesa, mimi najua kwamba hata kwenu mna pesa. Kwa Tanzania mbona anaruhusu anaingia na kiatu. Anakaa kwenye sofa ni wachache sana. Labda kama kiatu kikivaa pale pale anaweza akatulia kanavyo, lakini mimi najua ukishasema utoke Tanzania hii yetu inaijua hii.
Urudi upande na kiatu.
Huwezi, ni mbinde. Kwa sababu unajua hatua mbili tatu unaweza kuzunguka karudi ukaenda wapi ukaanza kukanyaga mchanga tayari mbugani, ushaingia wapi jangwani kule, we mchanga wa kutosha, mafuriko ndo hayo. Alafu unakuja uingia na viatu tena kama ni kwa kitaa unakuja na wewe. Labda kama hata tu muone mdada wa kazi kesho tena aanze kusafisha sofa, mnafanya hivyo.
Asa kwamba achaga kujishaua huyu sasa aliyesema kwamba maybe kwenu ila kwetu huku mbona wanapanda navyo kila siku, akasema acha kujishaua wewe mtoto, wajikuta upo akishua wakati hata chai hujanywa.
Watu wamemkataa kwa sababu wabongo wanajuana wao kwa wao.
Huyu akasema akaja akamjibu akamwambia wewe ume scream life la kwenu kwamba ume cream
au
Okay. Anasema kwamba umecream life la kwenu, unajua kila mtu yako hivyo, wenzio kawaida sana, na wala hatushangai. Hapa akaja akamwambia kwamba sasa ilo vumbi aloenda kutimba nje aje apande kwenye sofa kitamkuta kitu aisee. Kwamba kwa hilo vumbi aliloenda litimba huko nje apande kwenye sofa kitamkuta mtu.
alafu arudi tena
Kwa sababu kwamba da aisee ni hatari. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba wewe aliyesema sasa kwamba mbona sisi kwetu ni kawaida, akamwambia acha kujishaua wewe mtoto wa kike. Kwa sababu kwamba umekaa huyu hapa akaja akamwambia kwamba unaonekana umekaa uswahilini sana.
Ile anajifanya akishua.
Akaja na akamjibu akamwambia kwamba unaonekana umekaa uswahilini sana. Akasema kwamba tena wa kwangu anapata na chakula hapo hapo akiwa amekaa na viatu kwenye sofa. Sasa kwamba hapo sasa huyo si mshamba tu, anashangaa Simzi hana exposure. Sasa kwamba mbele mbele tu. Kwa sasa kwamba we naye usijisahaulishe, kaa unavunga maisha yenu hapo sawa, kumbe wapi.
Anajikuta akishua kumbe maisha tu ni kawaida sana. Kwamba Simba tunapanda na viatu. Hao wanaongea labda anaongelea wale watoto wachanga wale ambao wanabebwa mgongoni. Labda unaweza kana naongelea vile yani kwamba mtoto hajaanza hata kutambaa bado. Unajua kuna wale watoto pia waga wanakaa tu na maviatu ni wale watoto wadogo nini. So, bado hajaanza hata kutambaa vikawa visumbufu, anakaa kwenye sofa na viatu. Wale anaongelea vile. Lakini mkubwa kabisa anapiga na kitaa anarudi nyumbani na viatu anakaa. Ni bongo hii. Nchi yetu hii. Kwa uongozi huu.
Serikali hii.
Ya, ndugu yangu. Yaani hela kwanza ukichafua tu kwanza tatoa pia hela ya kununua omo kusafisha tena sofa zangu. Piga viboko. Serikali hii, nchi yetu hii ni wachache sana kiukweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.